Pengine hata huko Baringo tuko na shida, achicha. Huko hii watu wetu yote MCAs ya KANU walipitisha. Iko ngine tu walichanganyikiwa katikati hapo, lakini sasa wamerefuka, so hakuna shida. Na utaona wananchi wa Baringo vile watapiga, wote warefu. They know what is good for them the way you know what is good for yourselves here. Kwa kisiasa, tafadhali tusichanganye mambo ya 2022 na BBI. Tusichanganye mambo ya 2022 na maslahi ya wananchi. BBI inaponesha mwananchi. 2022 iko wengine wanajiona kwa kibinafsi, iko wengine wanasema lazima ikuwe mimi. Itakuwaje ikuwe lazima ikuwe wewe, na wewe uko na kura moja? Yule ambaye ataamini na kuamua hiyo maneno si wananchi wa Kenya, si ndio wataamua? Na kila saa ninasemanga mambo ya 2022 ni neema ya Mwenyezi Mungu, na nimesema ikifika wakati huo na wananchi wananieleza, hapana, wewe Gideon, wewe mewendi gaigai utapita hapa, si nitarudi wapi? Huko Mogotio kwangu akasembe makonge chu, si ndio? La, si hata atarudi kuuza kuku, si ndio? Kila mtu aende njia yake, lakini tuheshimu maoni ya nani? Ya wananchi. So leo sikukuja kwa kisiasa, nilikuja leo tuchangie hawa mama pesa. Na pia tena ninasema tena na tena, well done bwana Madam Speaker kwa kufikiria hawa wamama. The next time uniite tufanye ile ya vijana, si ndio? Wako na uzi, ita tutengenezie kazi yao. Na nikiona jamii ya Wapokot, jamii ya Wapokot ambayo walichunga mzee tangu, jamii ya Wapokot ambayo wamekaa kwa chama chetu cha KANU, hiyo ni furaha ngapi? Sio ni furaha tele? Na unaona wakati wananiita nikuje niwasaidie, mimi nakujanga kama risasi zimekuja na baskili ya mzee, na tutamaliza hii, na bado najua tuko na kazi nyingi huko mbele, ambao mahitaji ya wananchi wetu ni mengi. Ya pili, ningependa nipongeze MCAs ya West Pokot kwa kupitisha BBI. Na hawa nimewaeleza ogokubwa Kabarak, ogose yagala kuti no ogose waliweka goal. Half time imefika. Second half ya katikati ni sisi wajumbe. Na Mheshimiwa Keinanda alitueleza huko Garissa kwamba wajumbe Senate na National Assembly wamekubali watapitisha. Kwa hiyo second half sasa inakuja ile kusema ukweli. Ni nani sasa naingia? Wananchi. Ni nyinyi sasa ndio utaingia kiwanja ya kuhakikisha kama BBI itapita au itaanguka. Na West Pokot watakubali kitu ianguke? Oyoni? Oyoni ma? Ati ianguke? Si nyinyi ni wanaume ile ile. Ile original.
Rule number one, tuheshimu chama yetu. Number two, tuheshimu mwenyekiti wa chama ambaye ni kiongozi wetu Gideon Moi. Wale ambao wanataka kwenda kwa chama, hakuna haja ya kutupa takataka ndani ya chama. Unaondoka tu polepole unaenda, hakuna shida. Lakini kama unataka kukaa kwa hii chama, Heshimu chama, tii sheria ya chama. Mimi mwenyewe ni leader of majority, lakini mimi naheshimu chama. Hakuna siku moja mnakuta mimi nasema ati sijui nini nini. Mimi naheshimu chama, nashika hiyo line. Na kwa hivyo Gideon Moi ni bado kiongozi yetu ya chama na ataendelea kutuongoza mpaka mbele. Kamket alifanya hesabu mzuri, si ndio? Hiyo hesabu ya Kamket ni sawa? Mombe pocha ngonya ngori chini mo bedroom, mimi nasema hapa ni definitely nyumbani. Na nyumbani you can change any room. Hata leo inaweza kuwa sitting room, kesho inaweza kuwa bedroom, lakini bado ni nyumba yako tu yote. So you are most welcome to West Pokot. Na vijana hawa wetu ambao tumewaombea kazi kama yule na wengine, tupambane kabisa ili at least Wapokot wawe katika serikali kuu.